That nothing and nobody should instill fear in you in doing your work as members of parliament. This house has powers under this constitution to impeach those in the executive, and those in the executive can do nothing to remove you from this house.
Habari ya jioni na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Mbunge wa Kikuyu na pia kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichungwa sasa hivi yupo taabani. Tofauti zimeanza kushuhudiwa kati yake na William Samoei Ruto. Vile ambavyo Kimani Ichungwa alikuwa anamsupport William Samoei Ruto na kumtetea William Samoei Ruto mpaka anakubali kutusiwa kwa sababu ya William Samoei Ruto. Sasa enough is enough. Hakuna mtu ambaye alidhani ya kwamba huu urafiki wa hawa viongozi wawili siku moja ungeingia dosari kama vile ambavyo imeanza kushuhudiwa sasa hivi. Matamshi ya William Samoei Ruto kusema ya kwamba kuna ufisadi ama bribery ambayo imekuwa ikiendelea ndani ya bunge la kitaifa haijapokelewa vizuri na wabunge, watazamaji wangu, na kama kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichungwa, yeye ndio ameathirika kwa pakubwa, kwa sababu yeye ndio anaongoza lile bunge, na kama kuna makosa ambayo amekuwa akifanyika pale, kama kuna corruption, basi inamaanisha kwamba yeye yupo ndani ya hivyo vitu ambavyo vimekuwa vikitendeka pale kwenye bunge la kitaifa. Hapo jana Kimani Ichungwa alizungumza na uchungu na akasema ya kwamba wabunge wako na uwezo wa kumwimpeach kiongozi yoyote kutoka kwenye executive, hata William Samoei Ruto mwenyewe wanaweza kumfanyia impeachment. Haya ndiyo matamshi ya kwanza, watazamaji wangu, kutoka kwenye kinywa cha Kimani Ichungwa tangu kutengenezwa kwa broad based government. Kwani ni nini ambacho kinaendelea sasa hivi? Kwa sababu tofauti sasa zinaonekana zimeanza kuingia ndani ya hii broad based government. Wabunge wa ODM pamoja na wabunge wa UDA sasa hivi wameungana kwa pamoja, wanampinga William Samoei Ruto, wanakataa kuchafuliwa jina ikisemekana ya kwamba wao ni wafisadi, wamekuwa wakichukua hongo. Kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakipitishwa kwenye bunge la kitaifa. Impeachment ya Rigathi Gachagua, kupitishwa kwa SHA, housing levy na a lot of bills zimekuwa zikifanyika in favor of William Samoei Ruto. Sasa William Samoei Ruto amesahau hayo yote na ni kama sasa hana haja na hao wabunge, mpaka ameanza kuwakashfu na kuwakosoa akisema kwamba wamekuwa wakijihusisha kwenye visa vya ufisadi. Sasa hao wabunge, watazamaji wangu, wao wamesema enough is enough, wanataka kudeal na huyu William Samoei Ruto. Na kama kiongozi wa walio wengi kwenye bunge la kitaifa, watazamaji wangu, Mheshimiwa Kimani Ichungwa amesema ya kwamba William Samoei Ruto astahili kuwatishia hawa wabunge, hawastahili kuwa pale na uoga. Wao walichaguliwa na wananchi na ni wananchi tu ndio wanaweza kuwaondoa pale kwenye bunge la kitaifa, bali sio William Samoei Ruto. Baada ya Kimani Ichungwa kuzungumza hayo maneno yake hapo jana, watazamaji wangu, kumekuwa na tetezi ya kwamba pia Kimani Ichungwa hajakuwa akiongeleshana na Rais William Samoei Ruto, na ni kwa sababu tu ya hizi tofauti zao ambazo zimeanza kuingia ndani ya hii broad based government. Habari zinasema ya kwamba sasa Kimani Ichungwa huenda akajiondoa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza na akaanza kusupport viongozi wengine kama kina Rigathi Gachagua. Unajua watazamaji wangu, Kimani Ichungwa kuwa pale ndani ya serikali ya UDA, yeye alikuwa anajua kabisa ni kinyume na matakwa ya watu wa manyumbani kwao, mpaka watu wanamheko, watu wanamzomea, watu wanamfukuza, na hiyo yote ni kwa sababu aliamua kusimama na William Samoei Ruto. Asande ya punda ni mateke, na Kimani Ichungwa sasa natumai amejifunza kitu kuhusiana na hizi changamoto ama hizi tofauti ambazo zimeanza kuingia sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kabla hatujafika mwaka wa 2027, watazamaji wangu, utaona ule mgawanyiko ambao utaanza kuwa ndani ya hii serikali. Wabunge ambao walikuwa wanamsupport William Samoei Ruto utapata kwamba hawatokuwa wanamsupport, na ni kwa sababu ya William Samoei Ruto ameanza kwenda kinyume na hawa wabunge, ameanza kusema ya kwamba ni wafisadi, kwani tangu mwaka wa 2022 mpaka mahali imefikia sasa hivi, sasa ndio ameona wao ni wafisadi, baada ya wao kusimama na yeye kupitisha miswada zake, kupitisha bill zake, kumsupport kwa kila jambo. Sasa anaona tena hao wabunge wao ni wafisadi, na mpaka kibaya zaidi anasema atawakamata. Kando na kuwakamata, akatengeneza team, multi agency team ambayo sasa itakabiliana na ufisadi hapa nchini Kenya. Wewe uwe ni mbunge, uwe ni seneta, women rep ama gavana, sasa chuma chako kimotoni. William Samoei Ruto Amesema enough is enough, is coming for you. Lakini nao wabunge, watazamaji wangu, wanasema vipi kuhusiana na huu utawala wa William Samoei Ruto baada ya kukashifiwa kuhusiana na visa vya ufisadi pale kwenye bunge la kitaifa? Wabunge msimamo wao ni mmoja sasa, wanamtaka William Samoei Ruto afike kule. They have summoned William Samoei Ruto aende akaelezee kuhusiana na hizo corruption ambazo anasema zinaendelea pale kwenye bunge la kitaifa. Alisema ya kwamba kuna watu wamechukua 150 million, kuna wengine 10 million, na kama anawajua basi afike pale aelezee ni kina nani. Sasa wabunge, watazamaji wangu, katika kikao kijao pale kwenye bunge la kitaifa, hatujui mambo yatakuwa namna gani, kwa sababu wao wanataka majibu kutoka kwa executive kuhusiana na madai ya William Samoei Ruto ya kwamba wao wamekuwa wakihusika na corruption, wamekuwa wakipewa mamilioni ya pesa ili wapitishe miswada pale bungeni. Nataka nikupatie fursa, mtazamaji wangu, usikize ujumbe kutoka kwa Kimani Ichungwa, pia naye akizungumzia hapo jana kinyume na matamshi ya William Samoei Ruto kuhusiana na hizi corruption, bribery, hongo ambazo zimekuwa zikiendelea pale kwenye bunge la kitaifa. Kabla sijakuwekea ujumbe kutoka kwa kiongozi walio wengi kwenye bunge la kitaifa Kimani Ichungwa, na ningekuomba wewe mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Senator said, who have been elected by the people to come and represent them and oversight government on behalf of the people. Therefore, Honorable Speaker, when we oversight the executive and the judiciary, because we have that singular role as enshrined in this constitution, we don't do it as a favor to anybody. Not to the president, not as a favor to those serving in the executive. We do it on behalf of the people. Therefore, I want first to encourage members that nothing and nobody should instill fear in you in doing your work as members of parliament. Because you are duly elected by the people of Kenya to exercise oversight even over the executive, even the office of the president, and even the president himself. That is why this house has powers under this constitution to impeach those in the executive, and those in the executive can do nothing to remove you from this house. Absolutely nothing. Because that is how we crafted our constitution, Honorable Speaker. Honorable Speaker, I have listened to many of the contributions, and let me take particular interest to what the Honorable Otiende Amollo said, that we have a Powers and Privileges Committee in this house, Honorable Speaker.
Watazamaji wangu, mnaona hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Nimewaelezea watazamaji wangu kwa mara ya kwanza William Samoei Ruto amejipata akipingwa na wabunge pamoja na maseneta, hata wale wa UDA, achana na ODM kwanza, hata wale wa UDA sasa hivi wamesema hawataki kukosolewa, hawataki kuwekelewa mambo ambayo ni ya uongo. Wale ambao walihusika basi wabebe msalaba wao peke yao, lakini sio kwa ujumla. William Samoei Ruto anasema eti hii parliament imekuwa ya corruption, imekuwa ya bribery, imekuwa ikichukua hongo, imekuwa ikiitisha pesa. Kwa hivyo William Samoei Ruto, watazamaji wangu, sasa hivi yupo taabani na uhusiano wake na hao wabunge, watazamaji wangu, huenda ukazidi kuzorota. Vile ambavyo walikuwa na msupport William Samoei Ruto baada ya matamshi ya William Samoei Ruto kuhusiana na hizi corruption, sasa huenda ile support ikapungua, kwa sababu hivi karibuni huenda huu uhusiano wao na William Samoei Ruto ukakatika kabisa kabisa, kwa sababu wao wanaekelewa mambo ya uongo, ili hali William Samoei Ruto mwenyewe mnajua vizuri mwaka uliopita aliorodheshwa kama rais mfisadi hapa barani Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Kwa hivyo William Samoei Ruto wakati anazungumzia kuhusiana na ufisadi anastahili kujua kwamba yeye anatambulikana dunia mzima kama kiongozi ambaye ni mfisadi. Sasa anakuja kuzungumzia kuhusiana na ufisadi pale kwenye bunge la kitaifa, ili hali yeye mwenyewe anajua ako na dosari, yeye mwenyewe ni mfisadi mkubwa hapa nchini Kenya. Sio nchini Kenya peke yake, dunia mzima ilimtambua William Samoei Ruto kama rais ambaye ni mfisadi. Tutakomea hapo watazamaji, lakini hebu niachieni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo mnaona hizi tofauti zimeanza kushuhudiwa ndani ya broad based government na uhusiano wa William Samoei Ruto na wabunge sasa umeanza kuzorota. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kutazama video zangu kwa mara ya kwanza, jiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.